É o Venâncio. Assim dizem os seus soldados.
E sim, imaginamos que seja o próprio Venâncio o que poderia ser, na verdade, este mercado. Porque, na verdade, todos apoiam o Venâncio. A Frelimo, na verdade, ganhou em quem? Que partido a Frelimo ganhou? Ganhou no partido Podemos ou ganhou no partido do Frelimo?
Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kile ambacho kinaendelea huko nchini Msumbiji, kiongozi wa upinzani nchini humo Venancio Mondlane ametangaza kusitisha maandamano kwa siku 5 ili kuruhusu uchunguzi wa kimataifa kuhusu madai ya ukatili wa polisi. Nchi hiyo imekumbwa na machafuko tangu mwezi Oktoba kufuatia uchaguzi wa urais uliopingwa uliompa ushindi Daniel Chapo kutoka chama tawala cha Frelimo. Awali Chapo alitangazwa mshindi kwa kupata asilimia 71 ya kura, lakini asilimia hizo zilirekebishwa na kuwa asilimia 65 huku kukiwa na madai ya udanganyifu katika uchaguzi. Mondlane aliyedai kuwa alishinda uchaguzi huo aliongoza maandamano na kusababisha machafuko ya wiki kadhaa na mapigano makali. Takribani watu 277 wamekufa, wengi wao kutokana na kupigwa risasi na vikosi vya usalama, kulingana na kundi la ufuatiliaji la Plataforma Decide. Katika taarifa iliyoripotiwa na klabu ya Msumbiji, Mondlane aliahidi kutangaza awamu inayofuata ya maandamano katika siku zijazo. Kusitishwa huku kwa muda kunalenga kuwezesha usimamizi na uchunguzi wa kimataifa wa mgogoro unaoendelea huko nchini Msumbiji. Nchi jirani ya Afrika Kusini imeimarisha usalama katika mipaka yake, ikitaja wasiwasi juu ya ghasia zinazoendelea huko nchini Msumbiji. Mamlaka nchini Afrika Kusini pia zimeshirikisha Msumbiji kidiplomasia na kusisitiza umuhimu wa utulivu kwa mataifa yote mawili. Wanaharakati wa haki za binadamu nchini Msumbiji wamekishutumu chama tawala cha Frelimo kwa kupanga uporaji na ghasia, ikiwa ni pamoja na kuandaa uvamizi wa magereza kama njia ya kukabiliana na msako mkali ambao wanasema umeua takribani watu 130 tangu siku ya Christmas. Mkakati wa Frelimo sasa ni kujenga hali ya ugaidi, alisema Guiteria Guirengane, ambaye ni mwanaharakati wa kisiasa na mkuu wa mtandao wa viongozi wa wanawake vijana katika mji mkuu wa Maputo. Mbinu yao ni kuachiliwa kwa wafungwa hatari ili kuleta hofu kwa umma, lakini tunajua wao ndio waliofungua milango, alisema mwanaharakati huyo. Nchi hiyo inakabiliwa na mzozo mbaya zaidi wa kisiasa na tisho kubwa zaidi kwa nguvu ya chama tawala tangu uhuru wake mnamo mwaka 1975. Watu wana wasiwasi kwamba Msumbiji inakaribia kurejea kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, alisema Alex Vines, ambaye ni mkurugenzi wa programu barani Afrika katika Chatham House, ambayo ni taasisi ya fikra ya Uingereza. Kuna hali ya hofu, kila mtu anaogopa na hakuna anayejua mambo yanaenda wapi, alisema mkurugenzi huyo. Raia wa Msumbiji wamekuwa wakiandamana tangu Frelimo ilipotangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika mnamo Oktoba 9. Waangalizi huru wanasema kwamba uchaguzi huo ulikuwa na dosari kubwa na wengi nchini humo wanaamini kwamba uliibwa moja kwa moja. Maandamano yalifikia kiwango kipya baada ya Disemba 23 wakati baraza la katiba, ambacho ni chombo cha juu zaidi cha uchaguzi, kilipothibitisha ushindi wa mgombea urais wa Frelimo Daniel Chapo kwa kile ilichosema kuwa ni asilimia 65 ya kura. Ghasia ziliongezeka zaidi baada ya hadi wafungwa 6,000 wengine kutoka jela zenye ulinzi mkali kutoroka mnamo Disemba 25. Wanaharakati wa haki za binadamu wanasema kwamba vikosi vya usalama vimekuwa vikienda nyumba kwa nyumba kuwakusanya waandamanaji kwa kizingizio cha kuwatafuta wafungwa waliotoroka gerezani. Wanasema kwamba watu hawa walitoroka ni hatari sana na wako katika vitongoji wakiwaibia watu, alisema Edson Cortez wa kituo cha uadilifu cha umma huko Maputo. Lakini nadhani ni kisingizio cha kuvuruga watu kutoka kwa maandamano dhidi ya serikali, alisema mdau huyo.
Kituo cha Demokrasia na Haki za Kibinadamu kilisema kwamba angalau wafungwa 100 waliokamatwa tena waliuawa na vikosi vya usalama. Lakini hakuna wasemaji wa chama cha Frelimo waliopatikana kwa ajili ya kuthibitisha au kukanusha madai hayo. Video zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii za vijana wakikusanywa kwenye magari ya mizigo na picha zinazofuata zikionyesha baadhi ya miili iliyokufa kulingana na akaunti nyingi za wanaharakati wa haki za kibinadamu. Daniel Chapo ambaye ni rais mteule anatazamiwa kuapishwa mnamo Januari 15. Lakini hata hivyo, mgombea wa upinzani anayedai kushinda uchaguzi huo Venancio Mondlane ameapa kurejea nchini kutoka uhamishoni siku hiyo hiyo ili kujiapisha yeye mwenyewe kama rais wa taifa hilo. Mondlane ambaye aliendesha kampeni yake kwa ushirikiano wa chama cha Podemos amekuwa akiongoza awamu mbalimbali za maandamano kupitia matangazo ya kila siku kwenye mtandao wa Facebook. Ametaka awamu mpya ya maandamano kuanza siku ya Jumatatu. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutazidi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea huko nchini Msumbiji. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
É o Venâncio. Assim dizem os seus soldados.
E sim, imaginamos que seja o próprio Venâncio o que poderia ser, na verdade, este mercado. Porque, na verdade, todos apoiam o Venâncio. A Frelimo, na verdade, ganhou em quem? Que partido a Frelimo ganhou? Ganhou no partido Podemos ou ganhou no partido de Frelimo? Porque nós não estamos em direto. Veja lá o que o público está a observar neste momento. Na verdade, estamos
A filmar uma brinqueta, cara. Que é um ambiente que se vive aqui em Bando. Os homens estão indo, vieram queimar casas de alguém. Ambiente daqui está se mal, mano. Todas as casas, de umas das casas de uns dos membros do partido Venâncio, estão totalmente destruídos, queimaram carros, se que tudo, está tudo queimado, moazes, está tudo queimado. Meus amigos, Moçambique está terrível. Moçambique está terrível.
Tara uma moça, vou te mandar. Ei, mas só vou pôr marido, mas só matando alguém. Matando alguém, já. Mas daí essa moça, eles são as cacula. As gatas blindada, blindada, eu mandar ela foto agora. As gatas, John. Yeah. Mas tega, mas só, as gatas blindada. As gatas, John, as gatas. Vou te mandar o vídeo. Oh, vai mandar as gatas. Mas só mo bia marido, mas só mo bia marido, mas só mo bia marido. É, mo filmar, caralho, caralho, vamos para um carrinho, hello. Caralho. É, tá fodido essa merda, bicho. É, tá fodido essa merda. É, tá fodido. É, tá fodido. É, mas gata, John, vou te mandar o vídeo agora. As gata, tipo. Ah.